Tujaenda kuanza kuangalia ni vigezo gani, unaombaje hii hapa, tujiulize swali moja. Je, gharama ya kuweza kuomba hii bahati nasibu ni kiasi gani? Kwa sababu usipokuwa makini utaenda kutapeliwa. Kwa lazima ujue gharama. Nimezungumza kwamba njia nyinginezo za kuomba green card zina gharama kubwa zaidi. Je, gharama yake hii ni ipi? Hapa kuna vitu viwili. Kuna kuomba bahati nasibu, kuna kufanya application ya Green Card Lottery, na kuna hatua unatakiwa uzifuate, kuna taratibu unatakiwa kuzifanya baada ya kuwa mshindi. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Tukianza na kitu cha kwanza ambacho ni kwamba kuomba ile lottery, kuomba bahati nasibu, gharama yake ni $0, $0. 100% free of charge to apply for diversity visa lottery. Hakuna hata senti moja unatoka kulipa. Sasa nataka nikutofautishe vitu kadhaa. Huwa nawaambia watu, ukienda kuangalia zile taratibu za kwenda kuomba na kushauri wewe mwenyewe ufanye application mwenyewe, utaweza kufanya application. Huna haja ya kwenda kwa mtu akufanyia application. Sasa kuna gharama nyinginezo ni ndogo ndogo. Kwa mfano gharama ya kupiga picha. Tutazungumzia masharti ya picha. Sasa kama huna simu yenye hadhi kubwa, yenye quality nzuri, unatumia Tecno ambayo imevunjika kioo, na kushauri nenda studio kapige picha. Tutazungumzia masharti ya picha. Tutaona kwamba picha tu pekee yake inaweza kufanya uondolewe. Kuhakikisha kwamba gharama inaweza kupiga picha. Kufanya ile application yenyewe, kutuma ile maombi yenyewe. Kama utapenda unaweza kutafuta watu wa kusaidia kufanya application. Ila hakikisha anayekufanyia application anajua taratibu. Nimeshaona watu wengi sana, kwa sababu mtu yuko pale kwa niaba ya kupata hela. Ukienda kwenye internet cafe au unaenda internet sijui cyber au unaenda kufanyia, kwa sababu hajui, unaenda pale mimi nataka ni apply, lakini mimi watoto wangu wako boarding. Anakwambia bwana apply tu, utakuja kujaza watoto wako baadaye. Matokeo yake ni kwamba ukishinda utaweza kuja na watoto wako. Au unaambiwa bwana wewe, mtu anasema bwana mimi na mchumba tu, unaambiwa bwana wewe weka tu huyo mchumba wako hapa kama mke wako, tutakuja kukishashinda, tutakuja kuonesha tisha ndoa. Kuna masharti mengi sana inabidi ujue. Kwa kama unaenda kwa mtu kufanya application, hakikisha anajua taratibu zote. Huyo mtu anaweza kukuchaji kiasi fulani, mtu anaweza kuchaji shilingi 10,000, 20,000, 30,000 na kadhalika. Mwaka huu ambapo tutafanya application za mwaka huu ambao ni mwezi Oktoba, nimeanzisha utamaduni, nimeanzisha taratibu ambapo watu watakuwa wanakuja kwangu mimi nawafanyia application, wananilipa nawafanyia application. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wasije wakashindwa kwa vitu ambavyo vinaepukika. Kikubwa ni wewe kufanya ile application inavyotakiwa, alafu unamwachia Mungu. Ila ukifanya application umefanya makosa ambayo tutakuja kuangalia ni makosa gani, hata kama ilikuwa ni bahati yako Mungu anataka ushinde, hutoshinda sababu watakuchinjia baharini, watakuondoa kwenye kinyang'anyiro mapema kabisa bila kwenda kwenye hatua ambayo ni ya mchujo wa mtu kuweza kushinda. Kwa hiyo kama ukisema unatumia simu yako mwenyewe nzuri, tutakupa website za kuweza kwenda kufanya editing yako, ukafanya mwenyewe, kwenda kufanya application ni bure. Kwa kama ni malipo unamlipa ni mtu akusaidia kuapply, kama ni malipo ni malipo ya picha. Usiende katika website ambayo ni fake. Tutajua kuangalia ni website gani ambazo ni fake. Usiende katika website ambazo ni fake, watakwambia bwana tuma $10 Western Union au weka sijui Visa kadi yako unalipa $2. Wewe utaona $2 sio la kubwa, lakini angalia ni watu milioni ngapi wanaolipa ile $2 $1. Ni watu wengi. Kwa angalia usije kuja kutapeliwa mtandaoni. Application ni bure. Kama ukitaka gharama ni gharama nje ya ile application, kuhakikisha kwamba unaenda kufanya application ambayo ni sahihi kabisa.